Kwenye Skype naungana na Profesa Fullbert Namwamba, mhadhiri wa sayansi na jiolojia katika chuo kikuu cha Salisbury, Maryland. Karibu Profesa. Kwa kuangalia picha na video, bila shaka jambo la dharura linahitajika kufanyika katika pembe ya Afrika na jumuiya ya Afrika kwa jumla. Machungu ya ukame, Profesa, yanaonekana. La dharura kwa sasa ni gani?
La dharura sasa ni kutafuta usaidizi. Hilo ni la dharura, lakini kipaumbele cha siku za usoni ni kuwa ni lazima wajipange. Nikisema kujipanga, sio eti lazima watakapokuwa wanapata kuwa kuna shida ndipo watakimbilia usaidizi. Inafaa pia wawe na ghala za mkakati. Nikisema ghala za mkakati ni kuwa wawe wameweka chakula cha kuwasukuma wananchi wao miezi 8 au miezi 6. Sio eti sababu kila mwaka kuna utoaji wa chakula. Afrika Mashariki kwa jumla kuna chakula cha kutosha, lakini walio na maghala ya chakula hawako kwenye soko na wale wanaohitaji hawako na nafaka. Sasa kushikanisha hiyo na nafaka na chakula ni jambo ambalo lazima wajipange na lazima washirikiane. Pili, kuna ukosefu wa usalama katika sehemu hizo, na nyingi ya serikali hizi hazijafanya mikakati ya kutosha upande wa maji. Kwa hivyo wakijipanga vizuri kutaweza kuwa na chakula, lakini kwa dharura wakati huu ni lazima sasa waombe msaada kutoka nchi za ng'ambo, jambo ambalo mimi huona ni aibu.
Ukitazama hizo video Profesa, ni dhahiri kwamba ardhi ni kavu, hakuna mvua. Ulimwengu umekaidi dalili za hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa, na sasa haya ndiyo tunayoona ni matokeo au bado ni dalili za yanayokuja mbeleni na huenda ni mabaya zaidi.
Yanayokuja mbele ni mabaya zaidi. Sasa hili jukumu nimesema kwanza na kuanzia na jukumu la serikali za Afrika Mashariki na Kati zilizo kwenye sehemu ya IGAD, lakini pia serikali za nchi za kaskazini, nchi ambazo zina viwanda, Marekani, Uingereza na vingine, pia zinawajibika kusaidia nchi hizi, sababu uchafuzi wa hewa ambao unatoka kwa carbon dioxide na kutoka kwa viwanda kunatokea kutoka nchi tajiri. Wanaoathirika upande wa ukame ni nchi za joto zilio karibu na ikweta. Sasa itakuwaje kuwa kunao wanaochafua na kunao wanaoathirika? Kwa hivyo wale wanaochafua nao wanawajibika kuwasaidia wale wanaoathirika.
Naam, kila kiongozi unavyosema, kila mtu awajibike, lakini kila kiongozi, kila mwanaharakati, wanasayansi, wataalamu, wachambuzi kama wewe, karibu kila mtu anasema ipo haja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini mabadiliko yanaendelea kuongezeka. Wapi tunafanya kinyume?
Ni kuwa mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia unavyofanya. Nikisema mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia, la kwanza tuna shida na viongozi wetu Afrika Mashariki. Kwa viongozi hawana mkakati, na viongozi wakiwa hawana mkakati, haijalishi wanasayansi nini wanaambia. Mimi nikikwambia kitu lakini wewe husikilizi, haisaidii vyovyote. Ni kusema kuwa wale wanasayansi wako kama watu wanaoleta habari, wanapea serikali habari. Serikali ikishapewa habari, ni lazima serikali ishughulikie habari iliyopewa. Lakini ukipata kuwa habari walishaambiwa kuwa kutakuwa kubaya na hawajafanya lolote, wanakuwa wanasiasa na kusema kutafuta mtu ambaye watasema ndiye sababu. Lakini wanasayansi kusema kweli wamewaambia kinachokuja, na inabidi kuwe na mawasiliano kati ya viongozi wetu walio Afrika Mashariki, viongozi wa nchi ambazo zina viwanda, wanasayansi katika hizi nchi zote. Na mimi nasema wanasayansi, mimi sina shida nao, sababu huwa wamesema yanayojiri, ila wakubwa au mawaziri au viongozi hawasomi hizi ripoti. Mpaka waanze kusoma ripoti wataona kuwa Suluhu lipo na suluhu limeshaonyeshwa na wanasayansi. Sasa kuwa na mwongozo wa kufuata lile suluhu, hapo ndiyo changamoto ipo.
Hatari. Nikushukuru sana Profesa Fulbert Namwamba kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji, umeziona hizo picha za kutisha, pia zinakuhusu wewe wakati wowote. Wametabiri chakula kitakuwa hakipo tena na inakuwa ni hatari kwetu sisi sote. Duniani Leo.